Hujambo mpenzi, karibu tena kwenye chaneli yangu, na kama mgeni tafadhali naomba subscribe, like and comment. Na leo nimewaletea mapishi rahisi sana ya sossi kwa njia ya rahisi sana na kwa wepesi, hautakaa jikoni sana. Na kama unavyoona pakiti hii inaweza liwa na watu kama watatu, wanne, inategemea. Kwa hiyo moja kwa moja hadi kwenye MATAYARISHO. Utaweka sossi zako kwenye kibakuli au kwenye sahani au kwenye sufuria kama mnavyoona, na utaziroeka, utazisoak na maji kwa takriban dakika 5 hivi, na hakikisha maji yako yamefunika sossi zako kama unavyoona, na utazifunika kwa takriban dakika 5 kama nilivyosema. Na baada ya dakika 5 muonekano wako utakuwa kama hivyo unavyoona, itakuwa zimesoki maji. Kwa sababu maji yangu yalikuwa mengi zaidi nilipitisha, kwa hiyo ndio maana kumebaki na supu supu, lakini huwa zinanyonya maji yote. Kwa hiyo kwanza kabisa utaweka kikango chako kwenye meko, utaweka mafuta ya kupikia kiasi upendacho, na baada ya mafuta yako kupata moto kama unavyoona, utaweka sossi zako. Utakanga sossi zako hadi zibadilike rangi, rangi ya dhahabu ama golden brown ukipenda. Utazikaanga vizuri. Kwa wale ambao hawajui watadhania hizi ni nyama au maini. Zinakaa vizuri na ziko na ladha na ziko very nutritious. Kwa hiyo ningependa kila mmoja ajaribu recipe hii. Ukizipika vizuri mashallah utapenda. Njia rahisi sana, si lazima ule nyama kwa uchumi huu wa sasa. Ukisema lazima ule nyama, hii paketi moja shilingi 40, utapata 35, 40, 45 hapo. Itategemea, na kuna nyingine kubwa, kwa hiyo itategemea na familia yako. Hii ladha yake ni sawa tu na nyama. Kwa hiyo ukikosa nyama, mpenzi mtazamaji, tafadhali usikasirike, usihuzunike, ni enda tu moja kwa moja hadi supermarket, jipatie sachet moja ya sossi, njoo upike kama unavyoona, njoo upike kama vile mimi nilipika, na utaenjoy mapishi haya, utaenjoy chakula chako vizuri sana. Kwa hiyo utakaanga sossi zako hadi ziive, na baada ya kuwa zishaanza kubadilika rangi, utaweka vitunguu maji na ukaange vizuri hadi vitunguu pia vilainike vizuri. Na baada hapo utaweka viungo vyote, utaweka viungo vyako vyote ambavyo unapenda kutumia katika mapishi yako. Mi baada hapo, baada ya kuweka kitunguu maji, niliweka kitunguu saumu. Utakaanga, kama uko na spices utaweka, kama uko na garam masala utaweka, kama ni paprika utaweka, curry powder utaweka, viungo vyote vile ambavyo mwenyewe unapenda utaweka, na spices pia utaweka zenye unapenda. Utakaanga kama unavyoona. Asiyejua atasema ni mayai, scramble mayai ama ni nyama za kuku vipande vipande. Jaribu hii meal na utapenda. Ilikuwa mara yangu ya kwanza na nilipenda. Na pia yategemea venye itakuwa umeipika mapishi yako. Itakuboresha kulingana na mapishi yako. Kwa hiyo na utakaanga hadi ibadilike rangi. Na kwa upande mwingine utaweka spices. Mimi niliweka paprika kijiko kimoja, na nikaweka curry powder kijiko kimoja, na pia nikaweka turmeric kijiko kimoja. Utaendelea kukaanga hadi sossi zako ziive ama viungo vyako pia viive vizuri na spices zako zichanganyikane vizuri na sossi zako kama unavyoona. Utaweka ile supu yenye ilikuwa imebakia kwenye kibakuli, usitupe ile supu yake, utaweka kama unavyoona ili iweze kutokesea sossi zako vizuri. Kama wewe mpenda supu basi utaweka supu, na kama si mpenda supu si lazima uweke supu.
Naambieni tena kwa wale ambao ni wageni kwenye channel yangu, naomba please munisupport kwa kusubscribe, kushare, kulike and comment. Na baada hapo utaweka tomato. Tomato zangu nilikuwa nimezichemsha kando, na si lazima, unaweza blend tomato zako ama pia unaweza ziweka direct ukatekate tu vipisi vidogo vidogo na zitailainika zenyewe baada ya kuzifinika. Kwa hiyo zangu nilikuwa nimezichemsha kando, so ilikuwa rahisi kwa zishailainika lainika. Utaweka tomato zako kama hivyo, uzipe muda kama dakika 2-3, na utaongeza chumvi kulingana na mapenzi yako na pia kulingana na size ya sossi zenye umepika. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu, natumai mmependa na mtajaribu. Karibuni tena na tena kwenye chaneli yangu. Asanteni sana.